Hodi. Hodi.
Wow, baba.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Mama yuko wapi?
Upo ndani.
Mwenzio?
Ile tunazaliwa mama naye hakutaka angoje
Huyo hapo.
Wow.
anione, ndo akaiaga dunia.
Asante sana.
Nimelelewa na mitaa, ndugu na jamaa, simjui dadi wala mami.
Wow, mume wangu huyo naona umerudi.
Mama, baba amerudi.
We, mume wangu karudi. Baba watoto wao mume wangu.
Wow, baby, vipi?
Wow.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri mume wangu. Habari za huko?
Safi kabisa, mnaendelea.
Safi kabisa.
Naona mnanenepa, maisha ni mazuri sana.
Karibu. Karibu, karibu. Karibuni, hapa ni amani mume wangu.
Asante.
Karibu sana.
Wewe vipi?
Habari za safari tena?
Salama. Wewe acha ujinga, kaa kwenye kochi kule, acha ujijini jijini hapa.
We mume wangu. Na aha, vizuri kabisa.
Mke wangu bwana.
Naona umekuja na mgeni. Karibu sana mgeni. Yaani wewe jisikie nyumbani, yaani jisikie upo nyumbani. Karibu sana. Pia poleni.
Asante, asante mama.
Haya, pole pia na safari.
Ah, safi. Asante, nashukuru mama.
Karibu sana. Karibu sana. Habari za huko nyumbani wanasemaje lakini?
Safi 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 safi.
Ah, ni nzuri tu, ni nzuri tu.
Oh, bize
Karibu, karibu sana.
Ah, asante, asante.
Hapa ndio nyumbani, jisikie upo huru, yaani usijali kwa lolote.
soma
Hapo umefika, karibu sana.
Asante.
Mume wangu. Naona umekuja kuna
Mtoto tu tunalea sisi wenyewe hapa, sawa? Sasa nimeona hizi gharama gharama bwana, mimi naona kwangu ni ngumu. Mke wangu naomba tu unielewe kama nilivyokuwa naongea kipindi kile bwana.
Wacha nisimame yani. Yaani sio kama unaniambia kuwa zile stories yale mautani yetu tuliyozoea siku zote yakawa ni kweli.
Hapana mke wangu, unajua kuna vitu vingine vya kukaa tuongee, kuna watoto hapa. Alafu huyu ni ukumbuke ni mgeni.
Mume wangu wewe, toka lini wewe utani ukauchukulia serious? Mume wangu nakujua.
Na sasa mke wangu, si ndio maana leo nimekuja nikuelekeze mke wangu.
Mimi nakujua hapana. Yaani sielewi nitakuelewa vipi. Sije yaani sijui uniambie nini, yaani unielezaje. Sijui utanipangaje, yaani sielewi. Mume wangu mimi ninachojua mimi ni utani tu. Si ilikuwa ni story kama story zingine na mimi nikasema oh, mume wangu wewe tumezoea mautani. Kwa hiyo sielewi, yaani sijaelewa, naomba
Inabidi ifike hatua mke wangu nielewe. Hivi wewe unaona maisha tunaoishi hapa nyumbani ni maisha mazuri? Hivi huu muda wa kutuma hela utume kijijini, niache matumizi hapa, mnataka mniue nife mapema mimi nishindwe kulea hawa watoto? Inabidi ufike hatua na wewe kama mke utambue mimi ndo mume nasema kama hivi.
hapana. Si naomba nisiamini. Yaani sihitaji yaani niamini.
Inatakiwa ifike hatua mimi mgeni.
Sawa, yaani naona mapicha picha, yaani naona mapicha picha lakini sihitaji, yaani sielewi, yaani naomba niambie vizuri, nielekeze vizuri kuwa hata siku zile ulikuwa unaniambia. Yaani hivyo ungejaribu hata kuniambia usiri hata na mimi ningejua ningejipangaje kulipokea hili swala.
Na sasa fanya hivi mke wangu, naomba unisikilize.
Lakini hapo naona kama bado unanitania, niambie bwana.
Fanya kitu kimoja hivi, naomba unisikilize. Hebu nyinyi, hebu kacheze nje, kacheze nje. Wewe kacheze nje, naona mnatuvuruga tu akili hapa. Kacheze nje huko. Sawa.
Baba Nuri hapana, yani hapana ise.
Sasa mke wangu najua, sikiliza mke wangu, sikiliza.
Yaani sio wenyewe unaona tu maisha yenyewe yamejitosheleza, yamejitosha.
Mimi mke wangu, sikilize, mimi ni mwanaume.
Hapana. Mume wangu mimi?
Sawa, inapofika na kuelekeza kitu mke wangu, mimi niliteleza bahati mbaya.
Hapana.
Enzi za ujana huko shuleni mwenzio niliteleza, mtoto ndio huyu kama unavyoona mtoto mwenyewe nalingana naye huyu. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimefanya hivi kwa sababu wewe nimekuoa, wewe mwenyewe unajua maisha yangu, historia yangu nishakupa huko nyuma. Kwa hiyo nitakuwa ifike hatua mke wangu mimi unielewe. Sijafanya hichi kitu kwa makusudi. Hali hapa nyumbani wewe mwenyewe kama unavyoiona.
We, unatumia ubaba wako.
Situmii ubaba mke wangu, ndio maana nimepiga magoti, naomba msamaha.
Kweli we mwanaume. Yaani unatumia wanaume wako kwa sababu mimi mwanamke siwezi kusema chochote juu yako. Kwa hiyo nataka kusemaje?
Naomba unisamee mke wangu, naomba huyu mtoto tumchukue tumlee hapa na kuomba. Niko chini ya miguu yako mke wangu. Kanuti mwanangu, tulia, ili swala litaisha, nitalimaliza mwenyewe mwanangu, tulia, sawa? Usiwe na wasiwasi kabisa mwanangu. Tulia, tulia. Niko chini ya miguu yako mke wangu, naomba unisaidie huyu mtoto tumlee.
Sawa. Mimi nitasema nini?
Naomba tumlee.
Wewe ni mwanaume baba, ulizalisha huko wewe ndo kidume.
Ndiyo mke wangu.
Mimi mwanamke nitapokea tu, nitapokea na kazana tu kiufupi. Yaani hapo wala usijali. Yaani mimi hapo hivyo.
Usiongee hivyo mke wangu, naomba nisamee bwana. Haya ni mambo ya ndoa bwana, familia, afu mambo mengine unapoongea, naomba nisamee mke wangu bwana.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu, lakini kama kesho naomba ujitahidi huo utani huo upunguze bwana.
Naomba nisamee mke wangu. Haina shida mke wangu, naomba nisamee mwenzio mke wangu.
Vingine mimi najua tu unanidanganya bwana.
Hapana mke wangu, naomba nisamee bwana.
Sawa mume wangu, lakini haina shida.
Naomba nisamee.
Kama kesho unakuwa makini bwana, yaani unajitahidi hata kuniambia ukweli, sio unanificha ficha, unaongea unacheka cheka. Mimi nikajua hivi tayari ulikuwa unanitania sasa ndo basi.
Ni wanaume sisi mke wangu, waga tukosei, tusameane tu.
Sawa mume wangu, kwa sababu ulishasema ulizaaga naye kabla hujanioa mimi, mimi najua tu bado ni wa kwanza.
Asante mke wangu, naomba unisamee, naomba unisamee sana mke wangu.
Wala usijali. Sawa.
Asante.
Yeah. Deni. Naam. Hebu pokea begi la mgeni leo kaweke ndani, sawa?
Ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka, na usijue.
Wewe mwanamke. Samahani, njoo mara moja kwanza.
Sawa mume wangu, nakuja.
Fanya chapu, fanya chapu na dharura hapa. Vipi?
Safi.
Pole na uchovu bwana.
Safi za asubuhi mume
Safi bwana, hii samahani bwana, hapa nimepigiwa simu ya ghafla hapa.
wangu.
Inatakiwa mimi kesho niondoke hapa nirudi tena kazini. Sasa huyu dogo huyu aliyekuja lini huyu tumekuja naye jana huyu. Ndio kufanya mpango huyu dogo aende shuleni huyu. Kwa sababu kushinda shinda nyumbani hapa itakuwa sio fresh, aendage na wenzao shuleni, mimi niende hivi.
Aha. Sawa mume wangu, haina shida.
Itabidi fanye hivyo, hesabu zote nini nitakuwekea hapo mezani, mimi natakiwa nitoke mara moja. Kwa hiyo hapo jiandae chapu uende shuleni.
Nimeshaelewa kwa sababu tayari nishaelewa, nilikuwa naelewa huu ugeni. Haina shida, mimi nitaenda kumwandikisha mtoto shuleni aanze masomo yake, wala usijali.
Oh, haina shida basi hapo jiandae chapu haraka haraka hapo uende kazini, mimi niswaki swaki hapa haraka haraka hapa hapo.
Aha.
Hapa na mimi niondoke sasa.
Sawa mume wangu, wala usijali.
Ah, haina shida.
Basi ngoja mimi nijiandae niwahi kazini, afu hiyo kesho asubuhi nimwaishe shuleni basi.
Ah, haina shida, haina shida.
Sawa sawa.
Haya haya.
Haya.
Mara dingi katokea eti mimi mwanae anataka kunilea niende town.
Mimi nimeshafika. Haya, kesho basi. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo? Habari ya shule?
Jambo. Ah, salama za nyumbani.
Ah, nzuri mwanangu, karibu.
Asante mama.
Haya haya.
Haya. Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Habari za shule?
Ah, safi tu.
We, masomo vipi?
Ah, vizuri.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kwenda shuleni mwanangu?
Ah, nimejisikia vizuri, yani pazuri mamdogo.
We, na mimi na imani umefurahi, umefurahi. Kazana kusoma mwanangu, sawa? Kanuti, mimi nataka nikuulize, wewe wakosa hii sentensi, mwalimu amekwambia hivi, taja uwingi wa maneno. Mfano amekutajia hapa, wingi wa neno mwanafunzi.
Lakini mamdogo, nitajitahidi kupata.
Aha. Wewe hapo ndo umenifika.
Sema mamdogo, njaa inaniuma saizi hapa.
Ah, mara hii njaa ndugu yangu.
Njaa inauma, nimetoka shuleni huko hata tujala.
Haya, sawa sawa mwanangu, ila kesho jitahidi. Zingatia sentensi, isome kwanza, soma kwanza swali, ulielewe ndio ujaze. Usio unakurupuka hata kama njaa inauma mwanangu, sawa?
Sawa.
Kesho jitahidi kuwa makini mwalimu anachokuandikia na anachokuelekeza uandike vilivyo. Ili swali la kizembe kabisa, isio la kukosa bwana.
Sawa mamdogo.
Kama kesho jitahidi. Haya, nenda ndani huko.
Kwani nimepika nini mamdogo?
We nenda, nimekuwekea chai hapo mezani, we kunywa hapo, fanya mengine. Sawa mwanangu? Haya, shika na daftari lako.
Haya.
Kesho ujitahidi aisee. Nenda kale hapo saa hizi ndio nikupe ratiba nyingine.